Kuna njia kadha wa kadha ambazo kwamba tunaweza kuzifuata ili kuepuka unyanyasaji wa dhulma za kijinsia. Kwanza ni ikumbuke kwamba serikali ipo, ijapo kuna janga ama hakuna janga, serikali ipo, na yale makali ya sheria inayomkabili yeyote ambaye kwamba atakuwa ametenda dhulma bado ipo wakati wa korona kama ilivyokuwa ipo kabla kipindi cha korona. Ile sintofahamu ambayo kwamba imejitokeza ni kwamba kumekuwa na sintofahamu kwamba labda serikali itakuwa imelegeza kamba kwa hizi sheria ambazo kwamba zinapaswa kumdhibiti yule ambaye kwamba atakuwa ameleta hasara ama atakuwa amedhulumu mwingine. Na nadhani katika vipindi vingine tumeweza kuleta majaji ama maafisa wa usalama na wakaweka wazi kwa jamii kwamba hakuna sheria ambayo kwamba imetelekezwa kwa sababu ya kipindi cha korona. Sheria iko pale pale. Vile vile njia nyingine ya kuweza kukidhi ama kudhibiti dhulma za kijinsia ni kujiuliza mwanao ama dadako yuko wapi katika kila wakati ambao kwamba hayuko nyumbani. Ni lazima kwamba tuwe tunapotoka majumbani tunaeleza wenzetu tutakuwa wapi, tutakuwa na nani na ni kwa shughuli gani, na pengine muda ambao kwamba tutaweza kurudi ni muda gani, ili endapo ule muda ambao kwamba umeaga kwamba utakuwa nje ukipita, basi wenzako waanze kuwa na wasiwasi wa kusema, je, mwenzetu yuko wapi? Waanze kutafuta, na endapo utakuwa kwenye dosari, basi waweze kukufikia kwa haraka.